Mtazamaji wa East Africa TV, karibu katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya Juni 13, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, baada ya kusimama kwa muda wa takriban wiki mbili kupisha michezo ya kimataifa, Ligi Kuu Tanzania Bara inarejea tena mchana wa leo kwa michezo miwili ya raundi ya 27, ambapo mchezo wa kwanza utapigwa majira ya saa 8 mchana katika dimba la Manungu Turiani mkoani Morogoro, Mtibwa Sugar watakapowakaribisha mafande wa Ruvu Shooting, na mchezo wa pili utakuwa kule mkoani Geita kwenye dimba la Nyankumbu, wachimba madini ya dhahabu Geita Gold wakiwa wanajaribu kuitafuta nafasi ya tatu watakuwa wenyeji wa Dodoma Jiji, mchezo utakaopigwa majira ya saa 10 kamili jioni. Kwingineko, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally, baada ya kukanusha barua ya ofa iliyokuwa inasambaa mitandaoni ikionyesha Simba ilituma ofa kwa mshambuliaji wa ASEC Mimosas Aziz Ki na kusema ni uzushi, lakini pia aliweka wazi kuhusu dili ya Adebayo wa US Gendarmerie Nationale kwamba kweli walimtaka na walishaongea naye, lakini kuna klabu nyingine anayodhani kuwa ni RS Berkane ilipeleka ofa nzuri zaidi kwa mchezaji pamoja na klabu hiyo, na hivyo Adebayo akachagua kwenda upande huo. Na kuhusu Rally Bwalya kuhitajika na Amazulu FC, amesema sio Simba tu, hata Bwalya mwenyewe hana taarifa hiyo. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, tutoe jibu ya swali letu la Ijumaa lililouliza Thierry Henry ameshinda kombe la ligi kuu ya England mara ngapi? Na jibu ni Thierry Henry ameshinda mara mbili kombe la ligi kuu ya England. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza mchezaji mpya wa Liverpool Darwin Núñez ni raia wa nchi gani? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa katika dondoo za michezo. Kwingineko, baada ya kufanyika kwa mchujo waliorudisha fomu za kugombea nafasi ya uongozi katika klabu ya Yanga na mwenyekiti wa sasa Dr. Mshindo Msola na katibu wake Frederick Mwakalebela kuamua kutogombea tena nafasi hizo, huku injinia Hersi Said akiwa mgombea pekee wa nafasi ya uraisi. Nguli wa zamani wa klabu hiyo Sande Manara Kompyuta amesema wachezaji wa zamani wanashindwa kugombea nafasi hizo sababu chaguzi nyingi zinahusishwa na nguvu ya pesa, na bahati mbaya wachezaji wengi wa zamani hawana nguvu ya pesa ya kuweza kukidhi haja ya kuaminika katika jamii ya mpira kwamba wataweza kutekeleza mahitaji ya klabu wakati wenyewe tu hawana pesa, na mpira wa sasa unahitaji pesa. Na tumalizie kunako mbio za magari ya Formula 1. Bingwa wa dunia wa mbio za magari ya Formula 1 wa Red Bull Max Verstappen ameshinda mbio za Azerbaijan Grand Prix na kutoa ubingwa baada ya mpinzani wake Charles Leclerc wa Ferrari kupata itilafu ya injini ya gari yake. Kushindwa kwa Leclerc katika mashindano matatu makubwa kunamwacha nyuma ya Verstappen kwa alama 34 licha ya kumaliza nafasi ya sita katika mbio 8. Kwenye mbio hizo Sergio Perez pia wa Red Bull alimaliza nafasi ya pili, huku George Russell wa Mercedes akimaliza nafasi ya tatu, akimwacha mwenzake Lewis Hamilton akipambana na kumaliza katika nafasi ya 4. Upande wa touchline leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya tabia za vilabu vyetu kuvimbiana katika usajili na kuwepo kwa taarifa za uzushi wa wachezaji wa kimataifa.
Taarifa za usajili zinaendelea kuchukua nafasi zaidi, lakini usajili wa Stephane Aziz Ki, mchezaji wa kimataifa wa Burkina Faso, ndio gumzo hapa nchini. Vyombo mbalimbali vimekuwa vikiripoti kuhusiana na ishu yake ya usajili kuja kujiunga na moja ya klabu hapa nyumbani Tanzania, lakini mpaka asubuhi ya hii leo klabu ya Young Africans ndio ambao walikuwa wanapigiwa upatu zaidi kwamba wanaweza kumsajili Aziz Ki. Na siku ya Jumamosi na Jumapili stori za hizi zilikuwa zikimhusisha, na tumeshuhudia vilabu vya Simba na Yanga vyote direct weekend iliyopita vikihusisha kwamba vilikuwa vimefikia makubaliano ya kumsajili mchezaji huyo. Kwa upande wa Young Africans, wao walienda mbali zaidi na kushuhudia Haji Manara msemaji akiposti picha ya Aziz Ki akiwa na Engineer Hersi Saidi. Lakini siku ya Jumamosi Simba nao pia ilitoka barua wakihusishwa kwamba wamempelekea ofa, ingawa baadaye walitoka na kuikanusha taarifa hiyo, na Simba wao wamewataka mashabiki wao na wapenzi, taarifa rasmi za usajili watazipata katika vyanzo rasmi vya klabu hiyo.
Kwa leo tulikusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.